Speaking to the press, the IDPs from different parts of the county castigated government officials tasked with distributing the cash, saying they used underhand dealings, hence denying them monies meant for their compensation.
Bamĩrĩ ti mũndũ ũngĩ. Koguo Ngai amũteithie na mũmenye kwĩ Ngai ũrutanaga thiarĩ na haha mũthikĩrĩrie rĩu wega nĩguo kũrĩ. Koguo ng'ombe ĩgũciarĩra Januari to nĩ yaku wambie kũmĩoya kũmũtungatĩri mwega ndũkĩngerie na niĩ ndirĩ ũru na mũndũ.
Na tunashukuru sana kwa sababu ya serikali yetu, kwa maana tuko na amani. Lakini hata kama tuko na amani Kenya, bado tuko na mashida mingi sana, kwa sababu sisi ni wamoja sisi ni kundi moja ya watu wenye walienda Kianjogu kule Salama Ward, na tunapitia shida nyingi sana. Hatuna mahali ya kuishi, tunaishi kwa makaratasi. Tuko na shida nyingi sana kwa sababu hata watoto wetu masomo imekuwa shida.
Sasa siku ya leo tumekutana hapa Nyandarua tukitaka kujua haki yetu, kwa sababu jana tulikuwa kwa gavana na tukaagana atakuja. Tunamgoja tu tuone kama ataingia, lakini hata wakubwa wao wengine wote tumewapea mabarua ndio wakuje hapa ndio tuwe pamoja na hawa, lakini tumeshangaa, tumeona kama hawajaingia. Tunahope ya kwamba tutakuwa pamoja. Tumeshukuru county commissioner wetu, jana tulikuwa almost an hour naye, tumeketi naye na akatuomba, akatuambia hata kuwa kwa mkutano kwa sababu alikuwa na pahali pengine alikuwa anaenda, lakini alituahidi yako na pamoja na sisi hata kutoka asubuhi alisema kila mambo yote pahali tutakwama ako pamoja nasi na atatuinua pahali tunataka tukiwa chini.
Na hii leo tuko mahali hapa Ol Kalou kuja kuidhinisha siku ya waathiriwa ambao ni tarehe 28 mwezi wa pili. Siku hii tunaikumbuka kwa sababu ni siku ambayo Kofi Annan alileta uwiano wakati damu ilimwagika Kenya. Na hii leo ndio tunauliza, ikiwa leo ni siku ya IDPs ambao tunasherehekea Kenya mzima, nauliza serikali yetu ya Kenya Kwanza ambayo tulioichagua kwa roho moja iingilie kati na ili angalie maslahi ya wananchi hawa ama waathiriwa hawa, wapewe mashamba ambayo serikali ya Mwai Kibaki ilinunua.
As farmers